Babu nuzuli Isa ibn Maryama hakiman bi shari'ati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mlango uliowekwa kushuka kwa Isa ibn Maryama. Atashuka hali ya kuwa ni mwenye kuhukumu kwa sheria ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa atashuka, na huu ni msimamo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, kushuka kwa Nabii Isa. Kwa hivyo Nabii Isa, msimamo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, hajafa. Tumefahamiana? Hajafa, yuko hai mpaka leo na kanyanyuliwa juu mbinguni. Mayahudi walikusudia kumuua Nabii Isa, na mmoja katika wanafunzi wake Nabii Isa ambaye walikuwa Mayahudi hawamjui Isa ni nani, mmoja katika wanafunzi baada ya kuchukua chochote kwa Mayahudi, basi ndio akamtambulisha na kwamba huyu ndiye Isa, ili auawe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamvalisha yeye ile sura ya Isa alayhi salatu wassalam. Huyo mwanafunzi huyo akavalishwa yeye ile sura ya Isa. Kwa hivyo alipokuja kutaka kumuua, wakamkamata yule ndio wakamuua Nabii Isa. Ikawa Allah kashamuondosha, kamnyanyua kwake. Na hayo Qur'ani inasimulia katika suratul Nisa. Wa kaulihim, na katika kauli zao ambazo mbaya sana, anna qatalna almasiha Isa ibn Maryama rasulallah, kwamba sisi tumemuua Isa mwana wa Maryam ambaye ni mtume wa Allah, tumemuua. Wama qataluhu, Allah anasema wala hawakumuua. Wama salabuhu, wala hawakumsulubu. Walakin shubbiha lahum, lakini wameshabihishiwa mtu mwingine, wao wakadhani ni Isa. Wameshabihishiwa mtu mwingine, wakafananishiwa mtu mwingine, mtu mwingine ndio ukavishwa sura ya Isa, wakadhani ni Isa, ndio wakamuua huyo. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na kwa hakika ya wale waliohtalifiana kuhusiana na jambo la Isa, la fi shakkin minhu, wamo katika shaka katika jambo hilo. Wanasema kama Isa ameuawa, wanafunzi walikuwa 11, mbona wako 10? Mmoja yuko wapi? Na kama ni mwanafunzi aliyeuawa, Isa yuko wapi? Mbona hayupo? Kwa hivyo wenyewe wakawa wamo katika shaka. Ma lahum bihi min ilmi, hawana ilmu yoyote katika jambo hili, illa tibaa dhann, isipokuwa ni kufuata dhana. Madamu Isa hayupo, ndiye yeye aliyeuawa. Wanachukua hivyo tu, madamu kakamatwa na tumeona hayupo, ndiye yeye aliyeuawa, ni kufuata dhana tu. Wama qataluhu yaqina, na kwa yaqini hawakumuua. Allah anahukumu sasa, sema wama qataluhu yaqina, kwa yaqini hawakumuua, yani kwa uhakika uliokuwa hauna wasiwasi hawakumuua. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, lakini Allah kamnyanyua kwake. Kamnyanyua kwake vipi? Maana kamnyanyua juu. Na kumnyanyua kwake maana kamnyanyua juu, Allah yuko juu. Kwa hivyo Isa kamnyanyua juu. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah hajaacha kuwa ni mwenye nguvu mwenye hikma. Yani Allah ana nguvu, hashindi kumnyanyua Isa kiwiliwili na roho yake. Hakima, kwamba Allah ni mwenye hikma, kwamba Isa atakuja tena duniani, kuja kwake ni ishara ya siku ya kiyama, ndio hikma yake Allah. Kama anavyosema katika sura Zukhruf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha, na hakika yeye Isa ni ishara ya siku ya kiyama. Mkimuona yeye tu basi kiyama kiko karibu. Yeye Isa kuja kwake ni ishara ya kiyama. Fala tamtarunna biha, kwa hivyo msikitilie shaka, kiyama kipo tu. Kwa hivyo Allah akasema yeye ni mwenye nguvu, mwenye hikma, azizan hakima. Wa in min ahli alkitabi, na hakuna yoyote katika ahli alkitabi, ima Myahudi au Mnaswara, hakuna hata mmoja, illa la yu'minanna bihi, isipokuwa atamwamini Nabii Isa kwamba ni mtume wa Allah, ni mja wa Allah, si Mungu wala si mwana wa Mungu, wala hana moja katika sehemu tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yeye atamwamini kwamba ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, huyo ahlul kitabi, kabla mautihi, kabla mauti Isa. Na huu ndio msimamo wa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, kwamba dhamiri inarudi kwa Nabii Isa, kabla mautihi, kabla ya kufa kwake Isa atamwamini kwamba atakuja Isa hapa duniani, atashuka na atakufa. Atakufa, sio kwamba atakaa milele, atakuja na atakufa na atazikwa, atasaliwa na Uislamu na atazikwa. Wa yawma alqiyamati yakunu alaihim shahida, na siku ya kiyama atakuwa shahidi wao. Siku ya kiyama atakuwa shahidi wao. Kwa hivyo huu ni mlango tena uko katika Sahihi Muslim. Mlango huu uko katika Sahihi Muslim. Ashabul kutub, kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani ni Sahihi Bukhari na Muslim. Tunasema hayo kwa sababu kuna baadhi ya makundi ya Kiislamu wanakataa kuja tena Nabii Isa, na hadithi hizi zimethibiti. Isa anakuja haji kwamba yeye ni mtume alayhi salatu wassalam, anakuja kwamba yeye ni ishara ya siku ya kiyama, na yeye Allah anamtuma makusudi kuja kumuua Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ataleta fitina kubwa, atawafitinisha watu sana, wengi kabisa wataingia katika ukafiri na kumwamini yeye Masihu Dajjal. Walinzi wake watakuwa ni Mayahudi, takuwa walinzi wake ni Mayahudi. Hao watakumfuata nyuma atakapotoka, Mayahudi ndio watakumfuata nyuma, na baadhi ya watu ambao watafitinika kumfuata yeye. Fitina yake ni kubwa mno. Sasa ni kafiri mkubwa, atawaambia watu niaminini mimi ndiye Mungu wenu, watu watamwamini. Na wengine watampa masharti, nifufulie babangu na mamangu. Kweli atafufua, lakini ni mashetani. Atakoweza kufufua kama hivi mashetani, atawabandika sura ya mama yako na baba yako. Atasema wakifufuliwa, atasema mwanangu, kweli huyu ni Mungu wenu, muaminini. Kumbe ni mashetani, na watu wataamini. Kwa hivyo ni fitina kubwa, fitina yake ni kubwa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innakum tuftanuna fi quburikum, mtapewa mitihani katika makaburi yenu, kariban au mithla fitnatil masihi dajjal. Fitina iliyoko makaburini inakaribiana au mfano wa fitina ya Masihi Dajjal, kwamba fitina kubwa iliyomo katika makaburi kama hii fitina ya Masihi Dajjal. Masihi Dajjal fitina yake ni kubwa mno. Kwa hivyo Nabii Isa atatumwa kwa ajili ya kuja kumuua. Kwa hivyo yanzilu Isa fi manaratil bayda, tateremka Nabii Musa, Nabii Isa katika mnara mweupe Syria pale. Kwa hivyo mabomu yote yatakavyoanguka, lakini hiyo kwa sababu ni ishara tayari Mtume kashaizungumza na Mtume hasemi uongo. Kwa hivyo mnara huo hapo ulipo ndipo atakapoteremka Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwenye manara baidha.
Kwa hivyo akimuona tu ataenda mbio Masihu Dajjali, na kila itakapofika harufu yake ndiyo makafiri ambao watakapokuwa wanaanguka na kufa, ile harufu ya Nabii Isa aliyokuwa nayo katika manukato. Na atakimbia Masihu Dajjali mpaka katika Palestina kuna kijiji kinaitwa Madinatul Luddi, hapo ndio Bibabi Luddi, hapo ndio atamkuta hapo na atamuua, atampiga kwa upanga wake. Kwa hivyo Nabii Isa anakuja hali ya kuwa ni ishara ya kiyama, na anakuja kwa ajili ya kumuua Masihu Dajjal. Na kazi nyingine ni kama ambavyo zitatajwa katika hii hadithi, zinatajwa kama zilivyo katika hii hadithi ambayo tunaendelea nayo. Lakini hiyo ndio mfahamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema la taqumu saa hatta tarawna 10 ayat, kiyama hakitosimama bado, kiyama bado mpaka muone ishara 10. Katika hizo ishara 10 ikatajwa nuzulu wa Isa ibn Maryam na kushuka kwa Isa ibn Maryam, ni ishara hiyo. Kwa hivyo kuja kwa Nabii Isa ni ishara ya kiyama. Kwa hivyo Nabii Musa akapandishwa juu roho na kiwiliwili, hajafa. Ama zile aya zinazoeleza masala kwamba kafa, neno tawafa, ile neno tawafa iliyoko katika suratu Ali Imran haionyeshi kwamba ni kufa. Tawafa ina maana nyingi. Tawafa ina maana usingizi. Tawafa bimaana wafa, ina maana kulipwa kamili. Tawafahu maana kamlipa kamili. Tawafa ina maana vile vile kufa. Kwa hivyo ina maana nyingi. Pale aliposema falamma tawaffaitani katika aya nyingine katika surat Al-Maida, katika suratul Maida, na hii imekuja katika surat Ali Imran, lakini hapa haina maana kwamba uliponifisha nikafa manake. Qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbukeni Allah atakaposema, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbukeni Allah atakaposema ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivyo wewe ulisema kuambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifuateni mimi na mama yangu kwamba ni waungu wawili badala ya Allah. Uliwaambia watu hivyo? Qala subhanak, atasema Nabii Isa siku ya kiyama atakapoitwa mbele ya Allah, uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako ni waungu wawili? Subhanak, umetakasika Mola wangu, niko mbali na hilo. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, hainistahiki mimi kusema jambo ambalo si haki. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nimesema ya Rabbi, hakika wewe umejua juzi. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unajua yaliyomo katika nafsi yangu, mimi sijui ya Rabbi yaliyomo katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ya Rabbi ni mjuzi wa siri zote. Ma qultu lahu, mimi sijawaambia, illa ma amartani bihi, isipokuwa yale ulioniamrisha ndio niliwaambia mimi. Ani'budu Allaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Mola wangu, Mola wangu mimi, muabuduni Allah Mola wangu mimi na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa mimi ni shahidi wao muda niliokuwa niko pamoja nao. Ma dumtu fihim, muda niliokuwa pamoja nao nilikuwa mimi ni shahidi, wanakuabudu wewe peke yako, hawakushirikishi na chochote. Falamma tawaffaitani, sasa hapa wakasema wakati uliponifisha. Sio kila tawafa manake ni kufisha. Falamma tawaffaitani, wakati rafa'atani, uliponinyanyua juu.
Lakini kunyanyuliwa juu huku kanyanyuliwa hali ya kuwa yumo katika usingizi. Na Allah sema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, akasema huwa alladhi yatawaffakum bil-laili, Allah anakufisheni usiku, maana anakulazeni usiku, mnakuwa mmelala. Yatawaffakum bil-laili, Allah anakulazeni usiku. Kwa hivyo na hapo falamma tawaffaitani haina maana uliponifisha nikatoka roho, lakini falamma tawaffaitani ay falamma rafa'tani, uliponinyanyua juu. Lakini kanyanyuliwa akiwa yumo ndani ya usingizi. Kwa hivyo ndio ikaja tawaffaitani. Kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa mlinzi wao. Wa anta ala kulli shay'in shahidi, na wewe juu ya kila kitu ni shahidi. Kila kitu unakishuhudia, unakijua vilivyo. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu hakika hao ni waja wako. Ukiwaadhibu ni waja wako hao. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, Allah haulizwi kwa anayoyafanya, bali viumbe ndio watakaoulizwa. Kwa hivyo ukiwaadhibu basi ni waja wako, ila la akhiri la aya. Kwa hivyo tawaffaitani ay rafa'tani, uliponinyanyua juu. Haina maana tawaffa kwamba kile utakapoikuta ni kufishwa. Kuna tawafa ya kunyanyuliwa juu, kuna tawafa ya kulipwa kamili, kuna tawafa bimaana anaumu, usingizi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Nabii Isa hakufa, lakini kanyanyuliwa juu. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah kamnyanyua kwake, yani juu, kamnyanyua juu. Halafu akamalizia wakana Allahu azizan hakima, kwamba Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma, yani hashindi kumnyanyua Isa kiroho na kiwiliwili. Sababu wengine wanasema kanyanyuliwa roho tu. Hapana, si roho tu, kanyanyuliwa kiwiliwili na roho yake. Kwa hivyo atakuja tena katika dunia, kuja tena kwake ni ishara ya siku ya Kiyama.